Wafilipi sura ya 3 aya ya 10, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na mauti yake. Ni usiku wa Rozari na Kwaresma. Kituo cha sala cha Mtakatifu Padre Pio San Damiano Msimbazi kimeandaa usiku wa Rozari Takatifu na Kwaresma utakaofanyika siku ya Ijumaa ya tarehe 4 Aprili 2025 kuanzia saa 11 kamili jioni hadi saa 11 na nusu alfajiri. Katika usiku huu wa Rozari Takatifu na Kwaresma, ratiba itakuwa kama ifuatavyo: saa 11 kamili hadi 12 kamili jioni kutakuwa na sakramenti ya kitubio ikienda sambamba na Rozari Matendo ya Furaha na Matendo ya Mwanga. Waongozaji ni Utume wa Fatima. Saa 12 kamili hadi 1 kamili usiku, njia ya msalaba. Saa 1 kamili hadi 2:30 usiku, adhimisho la ibada ya misa takatifu. Saa 2:30 hadi 3 kamili usiku, mapumziko na tafakari binafsi. Saa 3 kamili hadi 4:30 usiku, katekesi sehemu ya kwanza. Mada: msalaba, ukombozi na ufuasi. Mwezeshaji ni Padre Erasto Kamugisha CP. Saa 4:30 hadi 5 kamili usiku, mapumziko na tafakari binafsi. Saa 5 kamili hadi 5:30 usiku, Rozari Matendo ya Uchungu. Waongozaji ni Rozari Hai. Saa 5:30 hadi 7 kamili usiku, katekesi sehemu ya pili. Mada: Kwaresma na maisha ya Mkristo. Mwezeshaji ni Padre Prosper Kesi OFM Cap. Saa 7 kamili hadi 7:30 usiku, Rozari Matendo ya Utukufu na Litania. Waongozaji ni Utume Legio Maria. Saa 7:30 hadi 8 kamili usiku, Rozari ya Mateso saba ya Mama Bikira Maria. Waongozaji ni Utume Rita wa Kashia. Saa 8 kamili hadi 8:30 usiku, Rozari ya Damu Takatifu. Waongozaji ni shirika la Utume wa Damu Azizi. Saa 8:30 hadi 9 kamili usiku, mapumziko na maandalizi ya ibada ya kuabudu. Saa 9 kamili hadi 10 kamili usiku, ibada ya kuabudu. Saa 10 kamili hadi 10:30 usiku, mapumziko mafupi na maandalizi ya ibada ya misa takatifu. Saa 10:30 hadi 11 kamili alfajiri, adhimisho la ibada ya misa takatifu. Saa 11 kamili hadi 11:30 alfajiri, kutoa heshima mbele ya masalia ya Mtakatifu Padre Pio. Kwa taarifa zaidi wasiliana na Padre Prosper Kesi OFM Cap, msimamizi wa Shrine ya Padre Pio, kwa simu namba 0755 444 471. Wote mnakaribishwa.